Mimi na Manda, Manda njoo, mkitupa ridhaa na Dr. Magufuli, tutakuwa wakali sana, tutakuwa wakali sana juu ya rasilimali zetu zinazochukuliwa na wawekezaji hapa ziweze kuleta tija, ziwanufaishe Wanakoragwa. Na hivyo hiyo zahanati tutaisimamia kwa ukali sana kuhakikisha kwamba mwekezaji yule aikamilishe haraka ili Wanakoragwa muweze kupata huduma hapa hapa kijijini Koragwa. Manda hoye! Shule yetu pia vile vile tutahakikisha tunayasimamia haya yote. Ile shule, ujenzi ule ambao tunashirikiana nao hawa wawekezaji, tutafanya kazi kwa ukali sana kulingana na mikataba yetu. Hatutamchekea mtu katika maslahi mapana ya Wanamkuranga, maslahi mapana ya Wanakoragwa, ili kusudi hizi adha mnazozipata, ikiwa ni pamoja na za huduma ya afya, ikiwa ni pamoja na za shule, ikiwa ni pamoja na za barabara, ikiwa ni pamoja na za maji, mupate kwa urahisi na Koragwa isiwe na tabu hizo ambazo leo mnazozipata. Koragwa hoye! Manda hoye! Magufuli hoye! Ni matumaini yangu kwamba tarehe 28 ya mwezi wa 10 mtampa kura nyingi sana za kishindo Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni matumaini yangu mtanipa mimi Abdallah Ulega kura nyingi sana za kishindo, mtumishi wenu. Ni matumaini yangu mtampa kijana wenu mwana hano hano Manda huyo kura nyingi za kishindo, au sivyo jamani? Manda hoye! Ulega hoye! Penda shughuli za michezo. Mimi nataka niwaahidi na niwahakikishie mtapata jezi na mipira kutoka kwa mbunge Ulega. Wewe hatari, asije mpinzani huko akawadanganya. Na mimi vitu walo vitongoji wako wapi? Umeme tumekuleteeni hatua ya kwanza. Kazi tuliyobaki nayo sasa ni kuujazilizia. Maji yale tumeyatoa katika halmashauri ya wilaya, tumekuleteeni mradi. Mkakati wangu ulikuwa leta DAWASA walete yale maji ya kutoka kule kwa Mkwalia, Mkwalia kule yafike hapa, kama yatakapokwenda Mwanambaya na ninyi hapo myapate pia vile vile. Zahanati ile wale wawekezaji nitakuwa mkali sana safari hii kuhakikisha kwamba lazima maji zahanati ile ikamilike. Sasa ninyi kazi yenu ni kuhakikisha mnapush, mnakumbusha, na hayo mambo yote niliyoahidi ili yaweze kufanikiwa, mnipe Manda huyu. Mkinipa mtu mwingine msije tena mkasema Ulega huu, Ulega yeye, Ulega huu, Ulega yeye. Mnipe huyu Manda. Koragwa oye! Koragwa oye! Manda oye! Nataka hiyo barabara ipitike ya Mwemberaha, nataka hii barabara ya Dundani ipitike, Koragwa ifunguke, viwanda vije huku Koragwa, maana Dundani pameanza kujaa sasa. Au hamtaki viwanda? Mnataka na nyie vipatikane viwanda ili mama ntilie wauze ubwabwa na ugali, au sivyo jamani? Viwanda vimeanza kujengwa hapa. Mimi mpaka nimeanza kupata wasiwasi. Makaburini kwetu hapo Mwemberaha nyuma hapo vimeanza kujengwa viwanda. Juzi nimekutoka kukata utepe hapo. Ukitoka Mwemberaha ukija hivi, kama unataka kuingia hapo makaburini kwetu, tayari pale kuna kiwanda cha Mchina cha nani nani shoes kinajengwa pale. Sasa vikitoka hapo vitaingia Madodo, vikitoka Madodo vinaingia hapa Koragwa. Na nyie mnataka viwanda pia vile vile, vijana wa hapa Koragwa wapate kazi, wakina mama ntilia wauze ubwabwa, wauze ugali na nyama, watu wale, au sivyo jamani? Pate ajira. Koragwa hoye! Mimi nawaombeni mkipe kura Chama cha Mapinduzi, ndio kinaenda kufanya mambo yote hayo, asichaguliwe mtu mwingine. Kuna watu huko kwetu wanajiita wapinzani, huwa wanakuja kuja huko. Msichague wapinzani. Kwanza Koragwa haifanani na wapinzani. Koragwa ni ya CCM, au sivyo jamani? Hatuwajui wapinzani. Upinzani huo kwanza, upinzani gani? Upinzani huo kwio.
Timba, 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 CCM timba, ula kushoto, ula kulia.
Umeona